Kuanzia leo, kesho zoezi litaendelea la tathmini. Wale wote waliokuwa tayari na wameelewa waendelee kufanyiwa tathmini na mamlaka ya Ngorongoro na viongozi wengine, na wale wote wasioelewa waendelee kusubiri, tunaendelea kuwaelimisha. Ila niwaombe wasije kuhatarisha usalama, wasije kufanya vitisho kwa wale waliokubali. Jeshi la polisi limetumia hekima ya hali ya juu, limetumia busara za hali ya juu mpaka leo tumefika hapa, na limetumia weledi mkubwa sana kutokuepusha. Sio kwamba lilikuwa linawaogopa wale waliochukua sheria mkononi ya kuzuru wenzao. Lilifanya busara hizo kwa kudhani elimu bado haijatolewa sawa sawa, wananchi hao labda wamefanya kwa ujinga wao, hawaelewi. Lakini baada ya kikao hichi, sidhani kama kuna mwananchi hajaelewa nia ya serikali, takwa la kisheria au lengo la kuendeleza nini wajibu wake. Kwa hiyo baada ya hapo, mtu atakaye mtishia mwenzie kwa sababu yuko tayari kuhama kufanyiwa tathmini, tutaendelea kuhesabu huyo anatafuta ubaya na yuko tayari kupimana ubavu na serikali. Na serikali ina vyombo vyake, hatuwatishii, ila sheria kwa hao itafuata mkondo wake. Tusiingize siasa. Siasa vyama vyote mlishamaliza mwaka 2020. Watanzania, Wanasongwe, Wanambozi, Wanandolezi na Wanaisela mlishaamua chama gani kituongoze kwa miaka 5. Chama kilichoshinda kipewe nafasi ya kuwatumikia Watanzania kwa miaka 5 hii. Kama ulishindwa kwenye uchaguzi, na hili nalo utashindwa, kwa sababu kwa mujibu wa katiba na sheria, wenye mamlaka ya kufanya jambo lolote kuwaletea maendeleo Watanzania walio wengi walioamini ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, na chama chenye serikali ni Chama cha Mapinduzi. Kama kuna vyama vingine wanataka kutumia mgongo huu kuona kama ndio wamepata jukwaa la kusema sisi ndio tunawasemea, wanawadanganya. Wao wasubiri 2025 nao wauze sera zao, alafu wanaisera mtawaamini na kuwakubali na kuwachagua, nao watakuja kusema jamani, tuwasemu waliwahamisha na serikali yao, sisi tunawarudisha pale Isela. CCM na serikali yao iliwaundia mkoa mpya wa Songwe, sisi tunaufuta tuwe kijiji vile vile cha Mbeya. Sasa nyinyi wenyewe ndio mtapima, lakini hayo tusubiri 2025, sio leo. Yeyote au chama chochote kinachokuja katikati kuleta chokochoko, sisi tutahesabu ni fujo na vurugu kama vurugu zingine, na sheria itafuata mkondo wake. Niwaombe sana viongozi wa vyama, maendeleo hayana chama. Tukijenga hapa barabara ya lami, watu wa vyama vyote mtapita. Tunajenga leo hospitali ya mkoa, wote mtatibiwa. Mheshimiwa Rais juzi ameleta tena milioni 470 tujenge shule mpya ya sekondari jimbo la Mbozi, na milioni 470 tujenge shule mpya ya sekondari jimbo la Vwawa. Wataenda kusoma pale watu wa vyama vyote. Sasa sidhani kama kuna umuhimu wa kupingana, kusigana katika kuwaletea maendeleo watu wa Isela, watu wa Ndolezi.
Nadhani kwa jinsi ulivyofafanua na jinsi chama kilivyofafanua, watu wengi wameelewa. Nadhani na wale ambao hawapo hapa, kwa ujumbe huu, mimi ninaamini kabisa kwa ujumbe huu Umeeleza kwa mapana sana. Nafikiri utekelezaji utakuwa bora zaidi, kwa sababu mwanzo elimu haikuwepo, walifikiri tu ni kuchukua ni kuchukua. Mtu ana, kama ulivyosema, wengine wanaingiza mambo ya kisiasa humo. Hawa ni watu fulani tu, hawa ni wababaishaji. Lakini umekuja kama rais wetu, umeeleza bayana, hujaficha. Nimejaribu kufuatilia sana hotuba yako, imekuwa yenye msingi sana. Hata mengine haya naamini yasingetokea, aidha kama viongozi wa awali wangekuja na ulimi huo, sidhani kwamba uharibifu ungeweza kujitokeza. Ni hicho nitaka niwapongeze chama na serikali. Asante.
Kwanza mimi siko mbali na mzungumzaji aliyetangulia. Haya, elimu hii ingekuwepo tangu mwanzo, nafikiri yote haya yasingekuwepo. Yaani tumejaribu kufikiria kufanya nini, kujua kama liko wapi, iko wapi, tulikuwa tunashindwa kulielewa. Kwa maana wengi tu wao wanasema hapa ni serikali inachukua, kwani nyinyi mlikuwa ni nani? Kwa mfano kama viongozi wengine waliotangulia wakiwaambia hivi, hii shirika la wanyama ni shirika la serikali. Sasa tulishindwa kujua kwamba kama shirika la wanyama ni la serikali, sasa wananchi wa Isera ni shirika gani? Tulikuwa tunashindwa kujua zamani, tulikuwa tunashindwa kutambua. Lakini sasa kwa kuwa elimu hii imetokea hii, nafikiri wengi tu hata ambaye hatasema na mwingine ambaye atasema atajua wazi kwamba kumbe lilikuwa wazi. Ilikuwa wazi. Sisi kumbe na sisi wananchi wa Isera na sisi ni mali ya serikali kama Ngorongoro ambayo ni mali ya serikali. Tulikuwa tunashindwa, Mheshimiwa Mkuu wetu, tulikuwa tunashindwa kuelewa. Ila tunashukuru kwa elimu hii ambayo umetuletea. Asante, sina kusema.